Nazungumza kwa sababu jambo lake limetokea. Makonda ni mtu wa kuombea. Wakristo mnaonisikia, Waislamu mnaonisikia, na mataifa mengine, marafiki zangu mnaonisikia, ikiwa kweli Makonda amepata tatizo hili, kama hajafa kweli, kama sumu haijamdhuru, basi Mungu ashughulike na nafsi yake na wale maadui Mungu akawakamate. Tunaomba nguvu juu ya huyu kiongozi. Wale kama kweli wamemtendea hivyo, basi washughulikiwe. Na serikali ni waombe, mtu kama Makonda, kiongozi kama Makonda, tuache wivu serikali ya Tanzania, tuache wivu wa bunge. Tunapoona viongozi wa bunge wenzetu, viongozi wenzetu katika nchi ya Tanzania wanafanya vizuri, Mungu amewachagua, wana kibali, wana ufahamu, tuache wivu, tupeleke nguvu za kuwatia moyo. Wewe mbunge mwenzangu, kwa nini mbunge mwenzio, kwa nini umuonee wivu? Wewe waziri, kwa nini umuonee wivu Makonda? Kwa nini usiseme huyu mtu ni mtu sahihi, tuweze kumtia moyo, tuweze kumsimamisha, tuweze kumweka hapa, anaweza kufaa kuwa kiongozi wa taifa la kesho. Lakini shida ya Tanzania, wivu.
Hii issue ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda inaendelea kuwa kubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna tamko rasmi la serikali, lakini pia hakuna tamko la yeye mwenyewe kujitokeza na kuongea kwamba yuko hai au kuna changamoto gani. Na hapa tusipokuwa makini tunaweza kweli kuwa tumeshampoteza Paul Makonda, kwa sababu hii issue sasa inajitokeza, inaenda kujirudia sasa mambo ambayo yamewahi kutokea. Inatokea taarifa kama hii lakini tunaichukulia poa. Mheshimiwa Paul Makonda amekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao wameanza kufanya kazi kwa uzuri, lakini pia wameteka hisia za viongozi. Ni ukweli ni kwamba hata issue ya Mheshimiwa Magufuli ilikuwa hivi viki mzamzaa, na tukaambiwa yupo salama anachapa kazi, tukaja kupewa tu taarifa kwamba amefariki. Na issue ya kupewa sumu imekuwa na uvumi wa muda mrefu, lakini last time Mheshimiwa Makonda aliongea mwenyewe kwamba kuna watu wanamuwinda, na baada ya hapo kukawa na uwezekano wa kwamba anatafutwa, na siku ya last time mwisho wa siku kwenye mkutano aliambiwa ametumiwa meseji na watu ambao wanampenda kwamba mheshimiwa afunga mkutano, kuna watu wamepewa milioni 6 kwa ajili ya kukuua. Mheshimiwa Makonda akasema hafungi na anaendelea na mkutano. Na kuna uvumi ambao unaonyesha kwamba RC Makonda amepewa sumu. Yes, ni kweli, na viongozi ambao walitakiwa kuongea bado wapo kimya na hawaongei chochote. Na kama ni kweli amepewa sumu, ni nani aliyempa sumu? Na kama ni uongo, watuambie Mheshimiwa Makonda yuko wapi, ambaye kwa sasa ni kipenzi cha Watanzania hasa watu wa Arusha, lakini pia ni mtetezi wa wanyonge. Kama sivyo, watu wanasema wataendelea kupiga kelele ili Mheshimiwa Makonda apatikane. Lakini pia katika ukurasa wa daktari ambaye anajiita daktari wa Kimarekani Dr. William amezungumza maneno haya ikiashiria kwamba Mheshimiwa Makonda bado yupo hai. Hatuna uhakika, lakini yeye amesema maneno haya na yanukuu, ni kuwa nimeongea na Mheshimiwa Makonda yupo salama, ila kanialifu kutokana na kashfa ambayo amepewa na taasisi ya haki ya kibinadamu. Ni moja ya chanzo ya kuwa akisubiri kujua mustakabali wa ngazi za juu, ila kufikia tarehe 12 mwezi wa 8 2024 majibu yatakuwepo. Ni mzima kabisa wa afya, wala hajalazwa na hana shida yoyote. Kubwa ni kwamba huyu ana shari na watu, hivyo hata sio muda Makonda akarudishwa Dar es Salaam. Ameongea Dr. William wa Marekani. Na sasa kitu ambacho tunajiuliza, kwa nini hakuna tamko lolote la kwamba Mheshimiwa Makonda yupo hai au ni mzima, na kila anayeulizwa tu anasema yupo likizo. Na likizo gani ambayo watu hawajui kwamba mheshimiwa wao yupo likizo, na kwa nini imekuwa ghafla tu? Na baadhi ya viongozi ukiwauliza wanajibu shit.
Na last time tunakumbuka kwamba alitakiwa akaupokee Mwenge wa Uhuru na kuzindua baadhi ya miradi na mabango yalikuwa yameshawekwa, lakini mheshimiwa hakuonekana. Inahitaji sana maombi Tanzania, inahitaji maombi sana nchi yetu, kwa sababu vita ya viongozi wazuri ni kubwa sana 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 sana. Sasa ambacho unatakiwa kukifanya Mtanzania, wewe ambaye unafuatilia 7 Crown Media, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza maneno hayo, pia bonyeza alama ya kengele, utakuwa umekuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zote kuhusu Paul Christian Makonda, lakini pia taarifa zote ambazo tutakuwa tukikuletea hapa hapa. Enjoy the day.